Karibu tutazame mfumo wa usimamizi wa mafiko na ufundishaji wa walimu. Mfumo huu utakusaidia kujua kwa mwezi mzima mwalimu fulani amefika shuleni lini na lini, amefika mara ngapi na sawa na asilimia ngapi, lakini pia ufundishaji wake ukoje. Lakini pia unaweza kupata taarifa za jumla za mafiko na za ufundishaji katika mwezi husika. Ukipata mfumo huu, kitu cha kwanza utaenda sehemu ya kusajili mtumishi wako au walimu wako. Ukiklik hapo itakuleta sehemu hii ambapo utaona kuna baadhi ya majina ameyasajili hapa, ni kama mfano tu. Unaweza kusajili jina mtumishi wako, mfano mtumishi wako anaitwa Abdallah. Huyu ni mwanaume, labda cheki namba, test namba yake, labda ndio kusema A hivyo ya cheki namba yake labda ni hiyo hiyo, kwa hivyo. Huyu vipindi vyake kwa mwezi mzima ana vipindi, tufanye vipindi 25. Yes, hapo mshamaliza kumsajili, utarudi hapo kwenye dashboard yako. Sasa tunaanza kwenda kipengele kimoja baada ya kingine. Kipengele hiki hapa ni kwa ajili ya kujaza mafiko ya huyo mtu, lakini kipengele hiki ni kwa ajili ya kujaza utendaji kazi wa huyo mtu au mtumishi. Lakini hapa pia ni jaza masomo ya mwalimu. Kwa hiyo kwa mfano umeshamsajili mwalimu yule Abdalla, unapokuja kujaza masomo yake utajaza masomo yake, mwalimu Abdalla anafundisha masomo gani. Ukija huko utamkuta yupo hapo mwalimu Abdalla, utaandika hapo labda kama anafundisha labda somo la hiyo Basic English Language kwa darasa la kwanza, lakini pia somo la pili anafundisha labda anafundisha jiografia na mazingira darasa la tatu pale, lakini pia inawezekana akawa anafundisha somo lingine Kiswahili ya Kiswahili, labda anafundisha Kiswahili darasa ngapi? Kiswahili anafundisha darasa la nne, na somo la nne anafundisha somo la historia ya Tanzania na maadili darasa la tatu. Ya kumaliza basi unakuwa tayari ushamwandikia masomo yake huyo mwalimu, utarudi huko mwanzoni. Sasa pia kwenye upande wa mafiko ukikliki hapo itakupeleka kwenye sehemu hii ambayo inaandikwa hayo sehemu ya kusajili mafiko. Kwa hiyo kifanya ni kujaza, ukigusa hapo utakiki hapo yatakuja majina ya walimu wako wote pa shuleni. Kwa mfano leo tunadili na mwalimu Abdalla ndo amefika shuleni muda gani? Ukikiki jina hapo yenyewe itakupa sex yake, itakupa test namba yake, itakupa cheki namba yake, mwezi husika, lakini pia mwezi na tarehe na muda aliyofika shuleni. Baada ya hapo utasave. Ukisave mfumo wenyewe utaenda utasave hizi taarifa za huyu mwalimu za kuhusu kufika hapo shuleni. Utasave kama hivyo. Ya hata ukitaka kuangalia kwa mfano ukienda kwenye database yake huko utamkuta mwalimu Abdalla huyu hapa, ni mvulana mwanamume, cheki namba yake, test namba yake. Hii ni database ambayo inahifadhi taarifa za walimu wa mafiko ya shuleni. Basi kutoka hapo unaweza kurudi home hapa. Baada ya hapo utaweza kwenda kwenye utendaji kazi. Utendaji kazi wa siku husika itakuleta hapo. Ukiklik itakuleta hapo. Hapa ni sehemu ambayo utajaza jina la mwalimu husika. Kwa mfano sisi tudili na mwalimu Abdalla tu tulimsajili saa hizi. Ukiklik mwalimu Abdalla hapa, utajaza taarifa zake zote kwa maana ya taarifa za kiutumishi hapo na taarifa za ufundishaji, kwa somo na madarasa anayofundisha yatajitokeza hapo. Huku kwenye sifuri huko kwa maana masomo hayo hafundishi. Sasa kama somo amelifundisha ukiklik hapo itatokea kinani hiko. Okay, bonyeza hapo kama amefundisha utamwekea yes.
V kama amefundisha, na hapo amefundisha somo hili siku hiyo husika, amefundisha hili hapa, kufundisha Kiswahili darasa 4, historia ya Tanzania na maadili, hapa amefundisha. Hapa huu ni muda mwezi husika, huu ni muda ambao unamfanyia assessment huyu mtu, sio muda wa kuripoti. Muda wa kuripoti upo kule kwenye sehemu ya kuripoti watumishi. Huu muda ambao umemfanyia assessment aidha mwalimu mkuu au mtaaluma anafanya assessment za walimu kwa siku, ndio hapo muda unaonyesha kwamba nilimkuwa assess siku fulani ile muda fulani. Baada ya hapo utasave taarifa zake, utasave taarifa hizo zitaingia kwenye database ya utendaji kazi kule. Basi mfumo wenyewe utahifadhi kama unavyoona hivyo, unazidi kuhifadhi hizo data kwenye database kule. Utasubiri kidogo ili mfumo uhifadhi hizo taarifa za ufanyaji kazi wa huyo mtu. Kumbuka hapo ukiweka V manake hilo somo amefundisha siku hiyo, lakini ukiweka X somo hilo halijafundishwa. Haya, mfumo tayari umeshahifadhi taarifa za huyo mwalimu. Uko mfumo ukienda kwenye database ukiangalia hapa utakuta mwalimu Abdalla huyo, ya taarifa zake zimeshahifadhiwa. Muona mwalimu Abdalla taarifa zake zote hizo hapo, masomo alifundisha hayo hapo na kila kitu kinaonyesha hapo. Sawa. Kwa hiyo utarudi hapo kwenye fomu yetu. Baada hapo unaweza kurudi home. Sawa. Sasa hapo kwenye upande wa taarifa utaanza kuona taarifa mbalimbali. Kuna chagua linki za ufundishaji, taarifa za ufundishaji zinapatikana hapa na taarifa za mafiko zinapatikana hapa. Kwa mfano tuanze na taarifa ya ufundishaji ya kila mtumishi. Ukiklik hapo itakuleta huko. Ukileta huko utachagua mwezi husika, unataka kuangalia taarifa za mtumishi fulani mwezi gani. Ukiklik hapo utaona miezi yote inakuja hapo. Lakini kama unataka ukiklik hapo itakuja watumishi wote ambao wapo katika taasisi yako au shuleni kwako. Kwa mfano mwalimu Abdalla huyo, ukiklik hapo kuhusu ufundishaji inaonyesha amefundisha siku moja tu. Amefundisha siku moja, ana vipindi 25 kwa mwezi, amefundisha vitatu, ni sawa na asilimia 12, vibaki vipindi 22, ni sawa na asilimia 88, maoni ni dhaifu hapa. Kwa hiyo mwalimu huyo inabidi aongeze juhudi sana. Ukiprint preview hapo ukigusa itakuleta kwenye page ambayo unaweza kaona namna gani ukiprint karatasi ya huyo taarifa za mwalimu itaonekana. Sawa. Hali kadhalika unaweza kaenda kwa mwalimu mwingine, kwa mfano mwalimu mwingine tufanye mwalimu nani, mwalimu Pasquina huyo, itaonekana amefundisha siku zote, itaonyesha jina lake na kila kitu na tarehe ngapi alifundisha, vipindi vingapi jumla kwa mwezi, amefundisha vingapi siku hiyo, ni sawa na asilimia ngapi kwa siku moja. Lakini kwa ujumla wake na kuleta huku juu, kwa ujumla wake amefundisha vipindi 23, ni sawa na asilimia 41, baki 33 ni sawa na asilimia 59, ni wastani. Kwa hiyo na kwa walimu wengine watatafuta hivyo. Pia taarifa ya mwezi mzima kwa ufundishaji wa katika taasisi au shule, utakliki hapo juu, itakuleta hapo, utakliki mwezi husika. Kwa mfano kitokeo umeweka mwezi wa 10, hakuna kwa sababu mwezi wa 10 hatujafika, lakini pia tukiweka mwezi wa Juni, Juni pia hakuna kwa sababu hatulikuwa taarifa hizi bado hazijajazwa. Lakini Julai tulijaza baadhi ya taarifa, itakupa hapo. Ya jumla ya vipindi kwa mwezi mzima kwa wote shule nzima vipindi vifundishwa 1411, vimefundishwa vipindi 74 tu, ni sawa na asilimia 5. Vimebaki vipindi 1337, ni sawa na asilimia 95, ni dhaifu. Kwa hiyo hii ni taarifa ya mwezi mzima ya ufundishaji shuleni hapo. Ukiamua pia unaweza ukaiprint, upreview hapo unaweza yani ukaja hapa ukaprint kama kawaida. Lakini karatasi yako ukiprint itaonekana hivyo, taarifa ya ufundishaji ya pamoja kwa mwezi Julai. Ukienda kwa mwezi mwingine pia itaonyesha kwa mwezi huo husika. Haya. Hali kadhalika ukija kurudi home kama kawaida, na pia kwenye taarifa za mwezi utakuja huku na za mafiko, utakliki hapo mtumishi binafsi mmoja. Kwa mfano huyu utachagua mwezi, pia utachagua watumishi hapo. Kwa mfano mtumishi wetu tulisema anaitwa Bwana Abdalla, ukiklik hapo itakwambia Bwana Abdalla, idadi ya siku kwa mwezi ni 20, siku alihudhuria moja ni saa asilimia 5, mbaya. Na alihudhuria lini? Alihudhuria mwezi Julai tarehe 20 mwezi wa 7 2024 saa 10 na dakika 33, ndio muda ambao ripoti kituoni. Hali kadhalika unaweza ukaenda kwa preview hapo ukaprint, inaonekana hivyo. Ya, kuna kwa dashboard na pia taarifa za mwezi za mafiko.